Sheria zinazolingana na roho pekee, ikawekwa sheria inayolingana na mwili pekee. Ukijigonga na mawe, ukijigonga na mawe, haleluya, ukijigonga na mawe, mwili ndio inafanya nini? Mwili ndio inaumia. Hiyo ni sheria ya mwili. Lakini hiyo hiyo mawe inaweza ikajengea mwili mahali pa kukaa. Hiyo hiyo inaweza ikajengea mwili nyumba ikakaa ndani ya hiyo. Ndio maana Yesu Kristo akawa jiwe katika jangwa likatoa maji. Maana katika jiwe panaweza pakatoka kitu inayoweza kukusaidia kwa maisha yako ndani ya ile jiwe. So jiwe ikapatiwa sheria yake. Jiwe haiwezi kukuua kiroho, haina kitu ina affect the spiritual world. Ikikupiga ukufe, roho yako haina dhambi, hiyo sio dhambi. Kwa hivyo ikawekwa sheria zinazoambatana na mwili na sheria inazoambatana na roho. Hiyo ndio inasemekana kwamba Mungu akatenganisha giza na nuru. Sasa Mungu akaseparate when the law was made. Katika ndakuja, utafika tu pale, utakuja kupata mwangaza vizuri tukifika kwenye mti wa uzima, kwenye mti wa mema na mabaya, na ni mti the same body. Ndakuja, tutafika hapo na ndakufundisha nikuelezea inamaanisha nini. Lakini leo hii tuko katika sheria ya kimwili na sheria ya kiroho. Sasa sheria ya kiroho inatawala sheria za kimwili, lakini sheria za kimwili haitawali sheria za kiroho. The body does not affect. Haikuna mahali inaweza ikapatia madhara ulimwengu wa kiroho, lakini ulimwengu wa kiroho inaweza ikadhuru ulimwengu wa kimwili. Ukivunja sheria ya ulimwengu wa kiroho, ina affect sheria ya kimwili yako, ina affect maisha yako ya kimwili. Lakini ukifanya kuvunja sheria katika ulimwengu wa kimwili, haiwezi ikaleta madhara aina yoyote katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna. Kwa hivyo kuna sheria za ulimwengu wa kiroho na sheria za ulimwengu wa kimwili. Sasa unapopata ufahamu wa sheria za ulimwengu wa kiroho, hapo ndipo utakuwa na uweza na ujuzi wa kujua vile unaongelesha pesa. Nikiambianga watu pesa ni roho, na unaweza ukaiongelesha na ikakuja. Watu wanafikiria naongea jaba, wanasema jaba kwa ulimwengu ile, watu wa vijana wanasema unaongea jaba. Lakini ukiiketia kwa hekima na maarifa utajua kuishikanisha sheria za ulimwengu wa kiroho. Biblia inasema kwamba wakati ule ambapo Sauli alitumwa kwenda kuua, Sauli alitumwa aenda kaue Waamaleki. Na Biblia inasema Sauli alipofika kwa Waamaleki aliua watu na wanajeshi, akaangalia zile kondoo ambazo ni nononono, akaacha kuziu, akazileta. Hiyo kwenye sheria za kimwili, kwenye ulimwengu wa kimwili alifanya kitu sahihi, kitu sahihi. Nimechukua hii kitu kizuri, nimeiba hii kitu kizuri ili nimtolee Mungu. Unasikia? Nimepokea hii pesa ili nimtolee. Haya, nichukue mfano hii kwa wanadada. Huwezi ukalala na mwanaume upate, maana anataka kupatia 100,000 na uliona kwa kanisa yenu hakuna spika, ndio ulete hiyo 100,000 ununue spika.
Kuleta speaker ni kitu mzuri, ni mbaya? Kanisa yetu iko na shida ya microphone, na ndio hii opportunity. Bilionea amekuja amesema ananipatia laki yake mbili kwa hii shughuli ya dakika 5, wacha nie ili nipelekee Mungu. Haiwezi namna hiyo. Hiyo hapa katika mwili iko sawa, lakini katika ulimwengu wa kiroho uko out of. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia, je, vinono imeshinda kutii? Akamwambia, kuanzia leo hii ufalme wako leo imeisha. Kwa sababu ufalme wa mbinguni haina shortcut, inafuata strict laws, sheria iliyosimama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Tunaelewana kweli? Kwa hivyo hauwezi ukafanya kilicho kiovu ama kilicho chema katika ulimwengu wa kimwili, lakini katika ulimwengu wa kiroho sio chema. Ni lazima ziambatane. Ni afadhali utoe kilicho kidogo. Biblia inasema kwamba mama akakuja akiwa na peni mbili mbele ya Yesu Kristo, na wafalme wakakuja na malaki za pesa, na wote wakatoa. Baada ya wao wote kutoa, unajua sasa sisi wanaume tunakuwa na kiburi ingine mbaya sana. Ukianza kuona tuna tak-tak, huyo mtu ako na kakitu. Shemeji yangu ananiambianga kakitu. Ukiona ana tak-tak kila saa, kila saa shati ni kama anasikia imetoka, anashikashika tu ana tak-tak. Chunguza. Ni ukweli nasema uongo? Ukiona mwanaume kila saa anashika mshipi, anatengeneza tengeneza kiuno hapa, hapa iko kuna ka something. Mfuko imenona. Lakini yule ameachilia tu para. Ako nayo hatujui, lakini sio sana kama huyu ya kiburi ya kutaktak kila saa ama ameshikashika mshipi kila saa. Sasa walikuwa wanatoa, wanasimama kando, wanataktak. Yes. Yeah, hiyo injili ameongea. Huyu jamaa, huyu mwana wa Yusufu, sijui anatoa hii hekima wapi. He's a very wise man. Ameweka mkono moja kwa, unaona? Meshack. Ameweka mkono moja kwa mfuko, anaongelesha mwingine, ana discuss. Baada ya kila kitu Yesu akasimama akasema, unaona huyu mama? Unaona huyu mama ametoa kuliko nyinyi. Wewe unafikiria watu walisikia namna gani? Kwa sababu kila mmoja alikuwa anasikiliza, anaangalia yule ametoa ngapi. Akiona ametoa noti tatu zimekunjana, yeye anatoa 4. Yule ameona ametoa, yule ametoa 4, yeye anatoa 6. Yule ametoa 6, anatoa 10. Ndio waone Yesu Kristo akisema leo nakuja kukula kwako, maana umetoa vizuri. Maana umetoa vizuri. Biblia inasema kwamba akasema huyu mama mzee ametoa kuliko nyinyi. Yaani mbingu macho yake imetambua utoaji ya huyu mama, sio 10,000 yako, sio 100,000 yako, imetambua shilingi 2. Kwa sababu gani? Ametoa katika sheria ya kiroho, ametoa kile alicho na uwezo ya kutoa. Ametoa kwa upendo, kwa upendo ulio wa hakika. Heri nilale njaa, lakini ni wewe umetoa kwa wingi wako. Unafika pale kwa account kuna ngapi? Kuna milioni 10. Nikitoa moja, bado niko chonjo, niko fiti. Bado niko fi. Ametoa ngapi? Ametoa milioni, niko na milioni 100. Hii kiwanja ni pesa ngapi? Si wacha nilipe. Ameshinda yule ambaye amekuja na shilingi 10 akatoa kwa roho yake. Mbingu malaika wanafuata huyu, wanaacha huyu. Sasa hapo nazidi kukufundisha kutofautisha giza na nuru. Simple and clear. Kwa hivyo wakati unapotaka kufanya jambo lolote, jaribu kuifanyia vipimo yake katika ulimwengu hii ingine ya ulimwengu ya kiroho. Kwa Mungu hii ni sawa ama sio sawa? Petero akasema hivi, tumfurahishe binadamu tuache kumfurahisha Mungu? Akasema haiwezekani. Ni heri tukose wanadamu Wote, lakini tupate Mungu. Watu wa saa hii hawataki hiyo, wanataka watu wengi, wanataka kutrend watu wengi kuliko Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. That is what stands and that is what remains. Ulimwengu ikubali, ulimwengu ikatae. Ni lazima ulimwengu wako wa kiroho ikuwe na nguvu kuliko ulimwengu wa kimwili, ndio utaishi maisha mazuri hapa. Ya ulimwengu wa kiroho, kazi ya ulimwengu wa kiroho hainanga haraka na hainanga mbio. Wengi wamekuja nikawaombea na wakatoa ile ambacho nimewaambia, toeni hii na hii, fanyeni hivi na hivi. Sasa wengi wanachukua kanakali kwamba wanahonga Mungu. They want it to happen at the time they have set. Hiyo time ikifika wanakublock, hata wengine wanaacha kukuongelesha. Wanasema huyu ni nabii wa uongo. Kumbe sio nabii wa uongo, lazima iketiwe chini. Umetoa bahasha yako umeiweka, inaketiwa chini. Si ati ni kitu kwa sababu hii sio, hawa sio kama binadamu. Hapana. You don't give, you give to the president for the favors. You give to the governor for the favors of your child. Unataka mtoto wako aajiriwe kazi, lakini kwa Mungu sio namna hiyo. Kwa Mungu hautoi ndio upewe. Kwa Mungu hautoi ndio fanya nini? Kwa Mungu hautoi ndio upewe. Kwa Mungu unatoa kwa sababu sheria inasema utoe. You give because the law has directed you to give. The moment utatoa ili Mungu akupee, utakaa sana. Utachukia kanisa. Utachukia. Nimepatana na watu wengi huko nje wanasema mimi mambo ya church achana nayo. Mambo ya kanisa, wewe toa. Toa ukifikiria unahonga mimi nitakimbia na gari kubwa pale. Shauri yako. Si ndio? Mimi nitanunua nyumba yangu kubwa pale. Utachukia wachungaji. Lakini sio wachungaji wana shida. Wewe ulitoa kama unahonga. Lakini usiwahi kutolea Mungu kama unamhonga. Wewe tolea Mungu kwa sababu katika sheria imesemekana ni toa fungu lako la 10, kuwa mwaminifu kwa hiyo fungu lako la 10, hata kama ni ya shilingi 1. I swear it will bless you. Sheria. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Because the night that the Bible is talking here is not the physical night. It is not the physical. Unasikia katika wanasayansi wanasema in the dark ages. In the dark ages. Kwa sababu in the dark ages ni nyakati ambazo ufahamu ilikuwa hakuna. Hiyo ndio wanaita the dark ages. Kwa hivyo hii giza ni giza ya kukosa ufahamu. Ufahamu ni kujua kufuata sheria ya Mungu. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo leo hii unapoenda mahali unaenda, ukae ukijua ni lazima sheria za ulimwengu wa kimwili zi line up na ulimwengu wa kiroho. Hapo ndipo baraka zako zitafanya nini? Zitafunguka. Lazima zi line up. Kama hazi line up, basi ujue ya kwamba maisha yako kuna mahali inatatizika. Kuna mahali kuna tatizo. Hauwezi kuomba Mungu mwaka mzima na hakuna matokeo. Uongo hiyo. Uongo hiyo. Huwezi kutafuta Mungu hata mwezi mmoja. Huwezi mtafuta Mungu mwezi mmoja umkose. Mungu ako kila mahali. Lazima kuna kitu haishikani mahali. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, siku ya leo Ninakuomba hekima na ufahamu na maarifa ya kukujua na nijue jinsi ya kukupata. God is not far. Mungu ako hapa ha? Hata hapa sahii yuko, lakini unaweza ukatoka hapa na hujapata hiyo baraka. Kwa sababu gani? Hauja line up na sheria iliyowekwa. Yesu Kristo anasema ngamia ni rahisi sana kuingia katika tundu, inaweza ikaenda kinyume na sheria ya kibinadamu. Sheria za kibinadamu, ngamia haiwezi kuingia kwenye tundu ya shindano hata nini ikue. Lakini Yesu anasema ni rahisi sana kuliko mtu tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Unafikiri ufalme wa mbinguni mlango yake ni ndogo kiwango gani? Alikuwa haongei mambo ya milango, alikuwa anaongea kitu kinachokupatia qualification ya kuingia hapo. The qualification, kitu kinachokupatia barua. Mwimbaji mmoja akasema, kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso. Haleluya! Mwisho wa hiyo wimbo anaimba kitu kimoja nzuri sana. Anasema kulikuwa na mmoja alikwenda bila cheti. Nasikia? Alitumai kwamba ataingia bila cheti. Alipofika mlangoni, lipofika langoni, akaulizwa cheti ya kuingia wapi, akakutwa hanacho. Alikutwa, lakini alikuwa anafikiria unaweza ingia bila. Ngamia ni rahisi sana kuingia tundu. Sheria ya kimwili inaweza kukiukwa, lakini ya kiroho haiwezi hata kwa dawa. Sheria ambayo mbingu iliweka ya wewe kupata kitu unachotaka, hiyo visa haiwezi kiukwa, ndugu yangu Meshaka, haina shortcut. Lazima upatikane kwenye line. Ndio maana Yesu Kristo ilibidi akaingia kwanza. Alipoingia duniani akajua ako na mwili kwanza, alianza kuishinda mwili kwanza ndio aweze kuishi duniani. Bila hiyo wasichana wangemwangusha Yesu. Bila hiyo unachezanga wewe, wasichana wakishajua kwamba uko na kasauti mahali, utaachwa mpaka uangushwe. Unasikia? Huwezi achwa. Kama hawaachi maguka, wewe ndio watakuacha. We wanacheza na hii dunia. We unaona kwa mitandao wanasema Mr. Handsome, lakini ukimwangalia unashangaa hata wewe ni mwanaume lakini hiyo handsome hauoni. Lakini kumbe sio yeye ndio handsome, ni mfuko ndio handsome. Ni mfuko ndio handsome. Unasikia? Unafikiria Yesu angemwacha? Hakuna. Kwa hivyo ilibidi kwanza ashinde mwili. Akaingia siku 40, akapiga kufunga kwake, auwe mwili. Maana asingeua mwili, ai, hatungekuwa na ukombozi. Ndugu yangu, sikudanganyi, hata Yesu mwenyewe alijua hapa lazima kwanza niitengenezee huko ndio nirudi kipande hii. We, hii dunia iko na mambo, usiione namna hiyo. Hii wewe ndio hujui. Lakini kaa katika ufahamu na hekima, utajua mambo iko duniani. Yale utayajua, utamwambia Mungu niondoe kesho. Unasikianga wasichana wa siku hizi wanasema gari simama nishuke. Dunia simama nishuke. Unashangaa utashukia wapi? Unaona? Haleluya. Sheria ya binadamu inaweza kiukwa, lakini sheria ya mbinguni haiwezi. Mtu tajiri tunaweza kumkubali hapa kwa kanisa. Tumsindikishe mpaka kwa kiti ya mbele, mbaya sana. Mesha. We tunamwanzia kwa gate huko kwa kona. Mpaka wapi? Lakini ikifika ng'ambo ile ingine anaambiwa wewe ndugu yangu Lazaro alikuwa anaokota pale.
Huyo ndio wa hapa, wewe ni wa huko kwingine. Ngamia ni rahisi kuingia tundu mwa shindano. Kwa hivyo leo hii unapoenda ukae na hiyo neno, ngamia ni rahisi kuingia kwenye tundu la shindano. Unasema kwamba Mungu akaona kwamba nuru ni nzuri, akatenganisha nuru na. Kwa hivyo uenda na neno ngapi? Ngamia ni rahisi. Kwa hivyo mtu mwenye utajiri yake asikuletee kiburi, asikuletee. Muulize, wewe ni ngamia? Wewe ni ngamia ya kuingia kwenye tundu ama ni ngamia ya kubaki pande hii nyingine? Maana tundu mwa shindano ilikuwa ndogo, ni kamlango kadogo ambayo ngamia ilikuwa lazima itolewe mizigo yote, ifinywe ndio iweze kupitishwa kwenye hiyo. Ilikuwa ni sehemu ambayo ngamia zinalala. Sasa lazima zifinywe ndio iweze kulazimishwa ingie wapi? Lakini Yesu alisema ni rahisi hiyo ngamia ipite hapo straight majestically kuliko mtu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Maana sheria ya mbinguni inaitwa ni constant ama ni instant? Which one is it? Huh? Ni constant. Yeah, sheria ya mbinguni ni constant, haibadiliki hata nini iwe. Naambianga wengine lazima kukuwe na sadaka, wanakuambia you are talking a lie, wewe unadanganya. Yesu Kristo alikufa msalabani, mambo ya masadaka iliisha. Na kuambia hey. Na mimi nikiwauliza unawaambia maisha yako iko aje namna gani? Anakuambia mimi ile ndoto naotanga ndugu yangu, wacha tu. Na umeaiomba huyo Yesu kuna kitu kilifanyika? Hakuna. Kwa sababu Yesu alisema mimi sikuja kuvunja sheria, nimekuja kuikamilisha. Mimi sikuja kuiondoa, mimi nilikuja. Unajua kitu kwa wazi sana kwa maandiko. Yesu Kristo akasema, the day the abomination that brings desolation. Umeshaisoma hiyo andiko? The abomination that brings what? Watu hawawezi kutafsiria hiyo, lakini nitakuja nikutafsiria hapa. Dunia yote inanipiga mawe. The abomination, Yesu alikuja akairudia as it was written by Daniel. Sasa mjue kwamba siku yangu imekaribia. The desolation, abomination ni kusema Mungu, ni kupinga kile Mungu aliweka. Hiyo inaitwa abomination that brings desolation, ukiwa, yani kuondoa uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye madhabahu. Kwa hivyo wakati ambapo hiyo kitu itakuja itakayoondoa Roho Mtakatifu wa Mungu kwenye madhabahu, mjue siku yangu imekaribia. Imekaribia. Kwa hivyo watu kusema kwamba ati Yesu Kristo alikufa msalabani, kwa hivyo ulale kwa kitanda, nadanganywa ndugu yangu. That's a lie. Kuna kitu kama hiyo. Takuja kuambia kwa nini Yesu alikufa. Yesu alikufa kwa ajili yako mimi na wewe ambao sio Wayahudi. Afungue hiyo pazia. Ndio hata wewe ukifuata sheria ile ambayo iliwekwa na wewe ikutendekee. That's why Christ died. Lakini Yesu hakufa akasema mwache kutoa sadaka ama mwache kutoa dhabihu. Far from it. Mkono unaotoa unapokea. Heri kutoa kuliko kupokea. Sema amina. Wewe kama unataka pesa, kama unataka kuwa mtu wa kutoa, wewe kuwa mtu wa kutoa anyhow, usibane bane. Zamani nilikuwa mjinga na nilikuwa na bana, sasa nikupatie tu siri wangu. Singetoa kamia ndugu yangu hata nikiwa na 10,000. Kamia kangetoka kwa 10,000. Shetani anakudanganya, anakupigia sababu, anakuambia 10,000 ukiguza ndugu yangu rent. Utasamehewa. Nikakuja nikagundua, oh, kumbe umekuwa ukinidanganya. Mimi tunapatana na wewe na kununulia anything you need. Anytime. Mtu namjua na ule simjui. Na hiyo ikafungua milango yangu tap pap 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 pap. Hiyo ndio sheria ya pesa, kutoa. Hiyo ndio sheria. Pesa haikuji kwa magoti. Toa. Toa kwa kanisa, toa kwa viwete, toa kwa vilema. Zamani shetani alikuja akaleta, kuna kitu moja shetani ameleta hii dunia saa hii, ikafanya watu, yani kumbe shetani anafanyanga kitu ndio ili awafumbe macho. Alileta watu kutoka Tanzania, walikuwa wanaleta viwete Kutoka Tanzania wanaweka kwenye mabarabara, wanaomba pesa, alafu hiyo jioni hawa viwete wanawapelekea wao hiyo pesa, alafu wananunua mashamba, wananunua manyu. Sasa media ikakuja ikapata, ika expose. Sasa kuanzia wakati hiyo Kenya ikaingizwa umaskini. Kenya ikaingia ndani ya umaskini kwa sababu kila mtu alikuwa anasema mimi siwezi toa, nitajirishe mtu. Sasa mtu anakutana na kiwete anasema ah, utachukuliwa jioni. Unakosa kuweka 20 bob ya? Lakini Mungu hayuko katika hiyo line. Wewe yako ni kutoa. Si mwana ni kiwete? Si sheria inasema pea kiwete? Si sheria inasema pea maskini? Hiyo ndio yako wewe. Mahali itapelekwa hiyo ni shauri ya yule. Kwa sababu kiboko inakuja kwa kila mmoja. Biblia inasema kwamba kwa mdomo yake ikatoka upanga ukatao kuwili, mwenye anaficha na mwenye ameweka wazi, inakata wote. Sasa kiboko sio yako wewe. Wewe hiyo mbao yako umetoa, kama utaenda kukunywa nayo pombe shauri ya. Kama utaenda kujenga nayo manyumba, hiyo ni shauri yao. Wewe umetimiza sheria yako, umetoa. Wewe nenda za. Hata Mswahili mmoja alikuwa mjanja akasema tenda wema chomoka. Usitake kufuata tena. Unaona? Usitake tena kufuata kwa sasa Odanga sasa nikikupea kamia yangu mbili tena nifuate tena nione unataka kula nini. Kama utakula nyama shauri yako. Kama utaifanyia nini shauri yako. Hainihusu. Mimi nimemaliza kutoa yangu. Hiyo ndio kitu inaitwa sheria. Mafundisho kama haya wengi hawapendi, lakini hii ndio itakufungua. Hii ndio itakufungua. Kuanzia leo sema Bwana Yesu, leo nimejua. Kuanzia leo upumbavu imeondoka. Upumbavu imeondoka. Mwambie kuanzia leo mimi nitatoa kile watakachofanya nacho shauri yao. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na Yesu Kristo alisema kwamba enyi, anasema unawaona hao vile matendo yao wanafanya. Wanasema hao wameshalipwa. Wameshajilipa kwa ile matendo wanafanya. Lakini wewe utalipwa mbinguni. Tofautisha hiyo mtu mbili. Atakayelipwa mbinguni na yule ameshajilipa. Hiyo ni maandiko. Unajua nakupatia vitu ambavyo katika maandiko. Haleluya. Haleluya. Ni wangapi wanasema tumefundishika leo? Hivyo ndivyo nakufundishanga mimi. Sikimbii sana. Kidogo kidogo. Uma kidogo nachukua. Uma kidogo nachukua. Mpaka saa ile utashiba. Unaona? Zamani tukiwa wadogo kulikuwa na kitu kwa Kimasai alikuwa anaita ngorno. Ngorno ilikuwa ipendwi na watoto. Lakini mama mtoto anafunga mdomo, inalazimishwa ile imeguza kwa meno, akifungua mdomo analamba hiyo. Hiyo inatakikana iende. Hii kubwa achana nayo. Hii mingi achana. Wamama wanafanyanga hivyo, si ndio? Sasa ile akataki kula unakafanya nini? Unakaguzisha ile kidogo ambayo imekubali kwenda, juu haiwezi rudisha hiyo. Hiyo ndio inakuwa inasaidia yeye. Hii ingine kubwa unaweka kando. Sasa analazimishwa ikuwa kidogo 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 hivyo. Kanakuwa tu. Unaona? Kanaendelea kuku. Sasa hata mimi nawapatia hiyo ngorno ya wamama. Wewe unakataa, mimi naguzisha kwa meno tu. Ikishapata songe mbele. Haleluya. Lakini mambo haya ukienda kuyafanyisha kazi itakusaidia. Atmosphere yako, atmosphere ndio inasababisha uwe vile ulivyo. Hakuna mtu ambayo anaishi kando na anga yake, ile kitu ambayo anga yake ina supply. Your supply is in your atmosphere. Hii stima ambayo tunasikiliza ndio ile supply yake. Ndio ile pale. Ikikata hii microphone haiongei, hakuna kitu inafanya. Kila kitu inasimama stand still. Hakuna stima, hakuna nini. Kwa hivyo atmosphere yako ndio imecontrol supply ya anga yako, ndio inakusupply chochote. Kwa hivyo ukiona kuna kitu hauna na unaitaka, chunguza kwenye atmosphere yako, ni nini imezuia mimi kuipata hiyo kitu. Chunguza. Na hauwezi ukachunguza atmosphere, eh? Huwezi chunguza atmosphere kama wewe haujui kujiconnect na ulimwengu wa kiroho.
Lazima kwanza. Sasa bado sijafika, tuko kwenye mafundisho kwanza. Nitakuja kukufundisha vile unaweza kujiconnect na ulimwengu wa kiroho. Hautawahi kuniuliza, wewe ulijuaje kwamba mchawi kuna nini anatoa, anaambiwa mulika na jua ya asubuhi ama mchana ya jua ya mchana ama ya jioni? Ulijulia wapi kwamba mchawi anaambiwa chinja njiwa, na hiyo njiwa muangalishe tumbo yake juu unapomchinja, ama muangalishe tumbo yake chini, ama panua mabawa yake ikae open ndio umchinje ikiwa nyoka anachukuliwa nyayo zako inamwagiwa kwenye nyoka, anakutanishwa kichwa na mkia, alafu inamwagiwa hapo katikati, inasemwa vitu kadhaa wa kadha. Sasa wewe maisha yako itakuwa unazunguka, unapanda unashuka, unapanda unashuka. Hiyo inaitwa maisha ya mzunguko. Lakini vitu kama hizi wao huwezi jua mpaka siku ile utakuwa unajua kuingia katika ulimwengu wa kiroho, uambiwe keti sasa baba. Ile siku Roho Mtakatifu wa Mungu atakwambia keti sasa baba yangu, nikufundishe sasa. Utaona vitu mpaka unashtuka. Utakuwa unaona tu watu hivyo, hata uogopi tena. Mimi ukiniambia ndio ile kanisa ya devil worship, mimi hainishitui. Mimi hainishitui. Wamewahi sumbua kwa nyumba yangu mpaka wanaangusha mashilingi huko juu. Nasikia shilingi imeangushwa, krrr, inaanguka saa 6, saa 9 inaenda na usikii ikianguka, na ni kila wakati kuna shilingi inaanguka kila saa. Mara ya kwanza nilikuwa nafikiria ni watoto ndio wanacheza. Saa nyingine ukiwa kwenye roof unasikia ni kitu kama mchanga imerushwa. Shwa, ama unasikia upepo imekuja, kitu kama upepo. Vuu. Lakini upepo hakuna. Ukitoka nje hakuna upepo. Hakuna upepo. Hizi vitu ni vitu vya ulimwengu wa kiroho vinafanyika. Vinafanyika. Ama saa nyingine unasikia kitu kingine Wamasai tulikuwa tunaita rumbui. Wamama walikuwa wanavaa. Ile unaona cowrie shells. Cowrie shells. Unasikia ni kama kitu kama hiyo imeangushwa. Twingi juu ya mabati, juu hapa kwa roof yako. Unasikia ni kama zimemwagwa chini. Krrr, krrr. Sasa mimi niligundua nikajua ni nini hizo. So wakati tu wanapokuja, mimi swali yangu, kitu yangu, maneno yangu inakuanga mbili. Wewe pepo, nani amekufungulia portal? Maana shetani na pepo hapaswi kufanya vitu vinavyoonekana kimwili ama vinavyosikikana kimwili. Kwa sababu yeye ni pepo, ni spirit, na kuna mipaka katikati yetu. So ukimuuliza hivyo, nasema mwenye alikufungulia hiyo portal, yeye ndio unastahili kumsumbua, sio mimi. Hakuna mahali nilihusika kufungulia portal, na inanyamaza mpi, haiwezi kuja tena. Labda tena mpaka nizubae tena kwa maombi ndio utasikia tena imekuja. Lakini ni kukumbushwa. Hata pesa, pepo hapaswi kukuzuia wewe kupata pesa, hapaswi kukuzuia, hapaswi. Maana pesa ni ya binadamu, itumike na binadamu, flesh, mtu mwenye damu na nyama. Huyo ndio anapaswa kushika pesa, sio pepo. Sasa pepo hana ruhusa ya kuzuia pesa kuingia kwa mikono yako, maana yeye ni pepo. Akizuia itamsaidia nini? Ako kinyume cha sheria. Unasimama unamuuliza, unamwambia you are not in the law, hauko katika sheria, uko kinyume cha sheria na unapaswa kukuwa punished. Shetani na mapepo haiwezi kubali ikuwe punished, haiwezi. Ndio wanajua punishment ya Mungu ni nini, inajua, haiwezi. Ukielezea namna hiyo, unaona imeondokea. Anasema, ni 10,000, anaachana na yeye, huyu amekuwa mjanja. Hata katika ulimwengu wa kiroho ni sawasawa na wale conmen unapatana na wao kwa barabara, wakikwambia hii kadi, upindua hii, ukipindua hii. Kama umeshawahi kuumwa mara moja na hiyo ukajua ujanja yake, ukifika wakikulazimisha unapitanga, tunaambia wewe acha mchezo. Nawajua sana. Sasa huyo wanasemanga, ah, achana na huyo, amekuwa mjanja. Sawa sawa. Hata kwenye ulimwengu wa kiroho iko namna hiyo tu. Shetani akikushindwa anasemanga, ah, umekuwa mjanja huyo. Ama anasema kama ile sungura, hata hiyo matunda ni mbichi. Sio mbichi, ameshindwa kuifikia. Haleluya. Si tusimame. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, unaweza mambo yote, Wewe mwaminifu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Kuja Wendy, Wendy. Watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Shika right hand. Shika tumbo. Oh, waweza. Mwambie Mungu ile kitu unataka. Just speak it. Mwambie Mungu mimi nataka hii na hii na hii na hii na hii, sawa? Waweza Mwokozi, waweza. Shatorebaseka. Lamota yando zoboima. Sheketeterebazaya. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Piga magoti, piga magoti. Kneel down.
Of Jesus. You are the great I am whom I am. You are the Lord and you are not a human being. You are God who set the laws of the spirit and the laws of the flesh. We thank you because we are flesh. It pleased you for us to be the flesh. It pleased you that we shall be the inhabitants of the earth. This is another day. The Bible says this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Every day is a day to give us to rejoice. Every day is a day to give us the reason to glorify you. Every day has been ordered to give joy to a man because every day was made by the Lord. The Bible says in the first day you did this. In the second day you did this. In the third day you did this. Until the week ended up. And then came the month, and then came the year. Dear Father and dear Lord, there is no a day that the devil has ever made. There is no a day that the devil worshippers has ever made. There is no a day that any king has ever made on the face of this earth. Every day you are the beginning of days. That is why they call you the Ancient of Days. Father who lives beyond the blue, who is enthroned above the seraphs and the cherubims, the greater angels, the mighty angels, the 24 elders are around your throne. Father, I am committing the daughter into your hands. I am committing the daughter Wendy unto your hands, mighty Father, mighty Redeemer and mighty Savior. This is the day that you have made. Give her gladness today. She has prayed. We don't want to pray anything that we don't know. We want to pray what we know. Now she has spoken before your altar. There is something she needs. The Bible says David wrote and sang a psalm. And she said, as the maidens lift their eyes unto the hands of their maid servant, of the maidens, the maid servants, so we lift our eyes unto your hands until you have mercy on us. She is lifting her hands unto you. Have mercy on her. Whatever she needs, give her today. In the name of Jesus. Tumetazama milimani, tumetazama kote kote. Msaada wetu unatoka wapi? Unatoka kwa Bwana Mungu wetu. Biblia inasema Mungu asipoujenga mji, wanaojenga wanafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, walindao wanaokesha wanafanya kazi bure. Natakasa mikono yake, naipokeza baraka, naipokeza pesa, naipokeza kazi. Masomo aliyosoma haikuwa ya kazi bure, bali kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya utukufu wako Baba yangu wa mbinguni. Ninatangazia na kuamrisha Daystar University impatie promotion kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mambo haya yanawezekana. Biblia inasema, je, mji yaweza kujengwa kwa siku moja? Je, dunia yaweza kuleta mazao yake kwa siku moja? Biblia inasema tunatumia maneno aliyoyanena Ezekieli, akasema kwako inawezekana, kwa maneno yako inawezekana. Mifupa mikavu na ikapata uzima na ikaishi tena. Hata leo hii nchi kavu yaweza kuwa na unyevunyevu. Biblia inasema Gideoni akatoa ile skin akaweka nje, akasema ikiwa ni wewe Mungu, wacha unyevunyevu iwe juu ya hii ngozi, lakini kwingine kote kukuwe kumekauka. Asubuhi ulipoamka, anasema Biblia ya kwamba akapata kwamba imetendeka kama vile alivyoomba. Akasema, ninakujaribu kwa mara ya mwisho, naomba unisamehe, maana mimi ni mwanadamu na hofu bado iko ndani yangu. Ninaweka ngozi tena pande kando kando pawe na unyevu, lakini ngozi iwe imekauka. Biblia inasema pakawa hivyo, na sisi tumekuja kama vile Gideoni alikuja, tunakulilia, tunakuomba mtoto huyu kama vile ngozi ya Gideoni Weke unyevu juu yake, kama vile mti unapopata harufu ya maji na ikaishi tena, na leo hii na yeye akaishi tena.
Yes, Lord, in the name of Jesus.
Tunaamrisha uhai katika anga yake.
Why you yes.
I command life in your atmosphere.
The name of Yes.
You shall receive what you have prayed for.
Yes.
In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. You are set free. Hallelujah. Hallelujah. Piga Yesu makofi mazuri. Basi ni wangapi wanasema Kristo ni Bwana? Inua mkono wako, sema Yesu. Nasema inua mkono wako wa kuume, sema Yesu, nakupenda. Hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni baba yetu. Tuwezeshe na utuongoze. Wiki hii ikawe wiki ya kunipea ushuhuda. Sema Bwana Yesu, wiki hii na ikawe ni wiki itakayo nipea ushuhuda tena, kwa jina la Yesu Kristo Yahushua mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba na hata kuamini. Baba, ninaombea watu wako neema wanapotoka katika wiki hii, popote wataenda, uwe pamoja nao. Bwana uwasaidie, Bwana uwatie nguvu, Bwana uwabariki, Bwana uwawezeshe, wainue kutoka mavumbini, uwaketishe pamoja na wakuu. Hii ni mbegu yangu ya kwanza. Hii ni mbegu ambayo umetupatia katika kanisa hili, mbegu za kwanza, na wao wakawe kivutio popote wataenda. Wale watakao kuja nyuma yao waseme tunataka kujua mahali watu hawa wanatoka, maana ndani yao tumeona Mungu. Wakaseme kama vile walivyomsemea Danieli, tutampata wapi mtu kama huyu ambaye miungu inakaa ndani yake? Naomba wakaseme hakika tumeona Mungu ndani ya watu hawa. Mungu wetu tusaidie, Mungu wetu tuongoze. Iwapo tuna dhambi, iwapo tuna makosa, Bwana turehemu, maana wewe ndio unajua ni nini inasafisha dhambi. Sisi hatujui. Ng'ombe zetu, mbuzi zetu zaweza kosa kusafisha dhambi, lakini wewe una uwezo ya kusafisha dhambi. Wewe ndio unajua sabuni ya pekee na maji ya pekee isafishayo dhambi. Tusafishe dhambi zetu na utulinde tusije tukaingia katika dhambi iwayo yoyote wiki mzima. Bwana utukuzwe, Bwana upewe sifa na ubarikiwe, kwa sababu unaweza na unatawala. Uhimidiwe na utukuzwe na upewe sifa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunasema ni asante, tunasema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Acha nikaribishe Reverend Lucy akuje aweze kufunga ibada. Tutaonana tena wiki ijayo. Sema nitakuja na rafiki. Sema nitakuja na rafiki, maana Mungu amenibariki. Amen. Karibu sana.